Sikia eti Yesu hajibu maombi watoto wake wanapomwomba. Ninalojua ni kwamba Yesu hujibu maombi ya kila mtu mwenye haki akimuomba Yesu. Ajibu kwa wakati, atenda kwa wakati. Yesu hujibu maombi ya watu wake. Wewe uombe, uombe bila kukoma. Sijawahi ona na wala hata sijawahi sikia eti Yesu hajibu maombi watoto wake wanapomwomba. Ninalojua ni kwamba Yesu hujibu maombi ya kila mtu mwenye haki akimuomba Yesu. Ajibu kwa wakati, atenda kwa wakati. Yesu hujibu maombi ya watu wake. Wewe uombe, uombe bila kukoma. Hebu sasa omba, uombe bila kukoma, umuite Bwana tena kwa unyenyekevu, muite Bwana Mungu, yeye atasikia na yeye atakujibu kwa wakati anaotaka. Muite Bwana Mungu, yeye atasikia na yeye atakujibu kwa wakati anaotaka. Hebu sasa omba, uombe bila kukoma, umuite Bwana tena kwa unyenyekevu, muite Bwana Mungu, yeye atasikia na yeye atakujibu kwa wakati anaotaka. Muite Bwana Mungu, yeye atasikia na yeye atakujibu kwa wakati anaotaka. Tukiwakumbuka Paulo na Sila ndani ya gereza, waliomba kwa imani kubwa, milango ile ikafunguka. Imani waloijenga ni imani ya kweli ilo thabiti. Kwa imani yote yanawezekana. Usiwe na mashaka, na kwako atatenda. Imani thabiti ndiyo inayohitajika. Omba kwa dhati, Bwana atakusikia. Tukiwakumbuka Paulo na Sila ndani ya gereza, waliomba kwa imani kubwa, milango ile ikafunguka. Imani waloijenga ni imani ya kweli ilo thabiti. Kwa imani yote yanawezekana. Usiwe na mashaka, na kwako atatenda. Imani thabiti ndiyo inayohitajika. Omba kwa dhati, Bwana atakusikia. Hebu sasa omba, uombe bila kukoma, umuite Bwana tena kwa unyenyekevu, muite Bwana Mungu, yeye atasikia na yeye atakujibu kwa wakati anaotaka.
Omba, uombe bila kukoma, umuite Bwana tena kwa unyenyekevu, muite Bwana Mungu, yeye atasikia na yeye atakujibu kwa wakati anaotaka. Muite Bwana Mungu, yeye atasikia na yeye atakujibu kwa wakati anaotaka. Hebu sasa omba, uombe bila kukoma, umuite Bwana